Hapa hapa ndo weka azma kwamba hutoacha tena. Usiseme kwamba ikishapita mbele ukaruhusu. Kwanza ili usiweze kuacha tena, ndo tunarudi kwenye ile aya ya nyuma, wala tuti man aghfalna qalbahu an dhikrina. Usikubali kuwa na mtu aliyeghafilika ambaye yeye anaona maadamu anafunga inatosha. Kuswali atafanya, atahamasika hapa mwanzo kidogo. Sasa hivi tunaelekea kumaliza kumi la pili, likimalizika tu tayari safu zinapungua. Anafunga, lakini anafunga kama utamaduni tu. Yale mambo yote ambayo Mungu hayapendi na anayo, bado yuko nayo. Huyu lazima atakuwa ameghafilika. Sasa na wewe ukiwa naye hali itakuwa hiyo hiyo. Kwa hiyo ni lazima ujiepushe naye. Imani ifatane na matendo. Innal ladhina amanu, hakika ya wale walioamini, wa amilu salihat, na wakatenda yaliyo mema, hata iweje malipo yao hayawezi kupotea, watalipwa tu. Kwa hiyo ni kama vile Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuhimiza na kutufahamisha tukae kwenye kuamini lakini na kutenda yaliyo mazuri. Kisha Mwenyezi Mungu anawasifu hao na kueleza neema ambazo wamewaandalia. Anasema kwamba hao wenye kuamini na wakatenda yaliyokuwa mema, watu hao wana malipo mbele yake. Malipo ni yepi? Anayataja malipo yao ili tufahamu, tujue amewaandalia nini. Anasema ulaika lahum jannatu adnin tajri min tahtihimul anhar, hao ndio wale ambao wanastahiki mabustani yanayopita chini yake mito. Si hivyo tu, yuhallauna fiha, watapambwa hawa kwenye hayo mabustani ambayo ndo wanalipwa, watapambwa na nini? Min asawira. Asawira ni kile ambacho tunacho leo, tunasema bracelets zile za kwenye mikono. Kwa hiyo wale watu wema wale, miongoni mwa malipo yao, mapambo watakayopewa, watapambwa na hizi bracelets, sisi tunahitaji Kiswahili. Min dhahabin, za dhahabu. Wayalbasuna thiyaban khudran min sundusin wa istabraqin, na watavalishwa, watavaa nguo rangi yake ya kijani, kwa sababu ndio rangi wanatuambia huwa inafurahisha nafsi ya mwanadamu, lakini itakuwa inatokana na hariri ile nyembamba nyepesi na hariri nzito. Sundus na istabrak ndio mavazi yao. Muttakiina fiha ala al-araik, watakaa katika mabustani hayo kwenye viti vya hadhi vya kifalme. Ni'ma thawabu, malipo yaliyo mazuri mno hayo watakuwa wamepata. Wa hasunat murtafaqa, na mafikio yaliyo mazuri yaliyoje watakaoyapata. Kwa hivyo muttakiina fiha, watakaa humo ndani katika ala al-araiki, kwenye viti, vitanda maalum vya namna ya viti vya kifalme vya hadhi. Neema thawabu, Mwenyezi Mungu anasema neema ya malipo ni hiyo pepo ambayo wanapewa au hayo mabustani wanayopewa kwa matendo yao mema. Wa hasunat murtafaqa, na ni mafikio mazuri mno wao kufikia. Khalidina fiha, wakae humo milele. Yani katika aya nyingine imekuja namna hiyo, Mwenyezi Mungu anasema khalidina fiha hasunat mustaqarran wa muqaman, kuonyesha hivyo kwamba watakaa humo milele na ni malipo yaliyoje mazuri wanayopewa kutokana na matendo yao na mafikio yaliyo mazuri mno. Aya hizi nazo zimekuja na ujumbe tofauti na kule tulikotangulia. Lengo ni kuwa kama tunavyozisoma tuzifanyie kazi, tuziishi, tujikague, tuangalie ndani ya aya hizi tunajifunza nini, na kile ambacho kimetoka kama mafundisho tunakitumiaje.
Moja katika mafundisho yaliyopo ni ile Mwenyezi Mungu aliposema soma kile ulichoteremshiwa kwako katika kitabu. Maana yake tuna wajibu wa kusoma Qur'ani, kujua yaliyoamrishwa tuyafate, kujua yaliyokatazwa tuyawache. Masahaba wao tunaambiwa walikuwa wanasema wao walijifunza imani, wanasema taallamna al-imana, tulijifunza imani kisha tukajifunza Qur'ani. Kwa hiyo tulikuwa hatuvuki aya 10 katika kitabu cha Mwenyezi Mungu isipokuwa tumezielewa maana, tumeelewa yanayokusudiwa, kama ni maamrisho tunafanya, kama ni makatazo tunaacha. Lakini sio hivyo tu, wao walielewa kwamba hii Qur'ani ni kuwa Mwenyezi Mungu anazungumza na sisi. Kuna wakati anasema ya bani Adam, enyi wanadamu, maana tunaingia sote ambayo nasabu yetu inarudi kwa baba yetu Adam. Kuna wakati anasema ya ayuhannasu, enyi watu. Inataka lazima uhisi kwamba katika hao wanaoitwa hivyo na wewe umo. Kwa Mwenyezi Mungu anasema na wewe. Kuna wakati anasema ya ayuhalladhina amanu, enyi wale ambao mlioamini. Masahaba wao wanasema ilikuwa ikianza aya kwa kusema ya ayuhalladhina amanu, wao wanasema ahassa kullu wahidun minna annahu minhu, kila mmoja alikuwa anahisi na yeye ni miongoni mwa hao wanaosemeshwa. Sasa inategemea, sehemu nyingine Mungu anasema na waliokufuru, sehemu nyingine Mungu anasema na wanafiki. Sasa wewe ndio unatakiwa ujiposition, wewe unadhani katika hawa wanaosema nao Mwenyezi Mungu, wewe uko wapi? Kama kwenye ya ayuhalladhina amanu haumo, sasa lazima utakuwa uko pahala fulani, huwezi kusema mimi siko popote. Ndio yale maneno mara nyingi wanayarudia wanazuoni, wanasema kuwa Mwenyezi Mungu hapa duniani katuumba, katuweka makundi mawili. Kuna kundi la kustahamili na kuna kundi la kustahamiliwa. Na wanasema kundi la kustahamili ni kundi la watu wazima wenye akili, wanaojielewa, watu wa sawasawa. Kundi la kustahamiliwa la watoto wadogo na watu wenye matatizo ya akili. Sasa mara nyingi hapa mi huwa nafungia kwamba haifai ukirudi nyumbani kwako watu waambiane, jamani, anakuja huyo, mstahamilieni. Yaani maana yake wewe tayari ni wa kundi la kustahamiliwa. Lakini ndio hivyo hivyo ukisema mi kustahamili siwezi, maana yake wewe ni kuwa kustahamiliwa, kwa sababu hakuna kundi la tatu. Sasa Qur'ani hii tunavyoisoma, kuna pahala Mungu anazungumza na wanafiki, kuna pahala anazungumza na waumini, kuna pahala anazungumza na watoto wa Adam kwa ujumla, kuna pahala anazungumza na watu. Sasa lazima upate muda na wewe ujitathmini, wewe unadhani katika hawa wanaosemezwa na Mola wao, wewe uko kwenye kundi gani? Ukileta fikra na kuamini wewe ni katika waumini, basi kila pale ambapo Mungu anasema na waumini, uhisi kwamba wewe ni miongoni mwa hao. Lakini haitoshi, uangalie kile kinachoamrishwa mbele ni nini. Sifa ya kwamba unaweza kujihisi ni katika wao ni kwamba je, na wewe unafata? We umo katika hao? Kwa hivyo moja ya faida ni hiyo, kwa ni wajibu kuifuata Qur'ani na yaliyokuja ndani ya Qur'ani, na kwamba Qur'ani hii haina mbadilishaji kwenye zile ahadi ambazo Mungu ameziweka ndani ya Qur'ani. Waliofanya maasi na kukhalifu atawapa nini, waliotii na kufuata watapewa nini. Lakini fundisho la pili ni kwamba kumbe dini yetu hii ni dini ya usawa. Ndio maana Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam wale vigogo wa Kiquraish walipomwambia kama unataka kuongea na sisi ili tukusikilize, huyu na huyu na huyu na huyu, hawa watoe. Si hatuwezi kukaa na watu wanyonge namna hii, hatuwezi kukaa na watu maskini, alafu wewe unakaa nao hawa, wewe harufu yao haikukeri kweli?
Mtume akakatazwa kwamba asikubali kuwafata wale. Kipimo cha nani akae naye ni yule ambaye anamtaja Mungu, anamjua Mungu, anafuata maamrisho, anakimbia makatazo. Hicho ndo kipimo, sio hadhi au hali au chochote. Vile vile fundisho tunalolipata ni kwamba haki inatoka kwa Mwenyezi Mungu, pale aliposema waambie alhaqu min rabbikum, na kwamba yeye kwake ndo kuna kuwafikishwa kuelekea katika njia ya sawasawa. Uongofu uko kwake yeye, na kwa hivyo hilo ni jambo muhimu kulielewa. Kisha fundisho jingine tunalolipata ni kwamba baada ya Mwenyezi Mungu kutaja hayo, akaeleza mafikio ya wale wanaokhalifu na kuasi na mafikio ya wale wanaotii na kufuata. Hayo wanazuoni wanatuambia pia ni mapenzi yake Mwenyezi Mungu kwetu. Yaani ametuleta katika ulimwengu kwa mapenzi yake, akatuletea mitume na vitabu ili tufahamishwe. Yaani Mungu anatuambia kabisa, haya siyataki msifanye, haya nayapenda nayataka fanyeni. Katuwekea wazi. Ndio maana Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, kullu ummati yadkhuluna aljanna illa man aba. Anasema umati wangu wote wataingia peponi isipokuwa atakayekataa mwenyewe. Masahaba wakamuuliza, nani atakataa? Akasema, man ata'ani dakhala aljanna, atakayenitii ataingia peponi, atakayeniasi atakuwa kakataa. Kwa sababu hii kuwa kila kitu kiko wazi, Mungu kasema haya nayataka fanyeni, na si hivyo tu, kasema mkifanya nalipa hivi. Haya siyataki msifanye. Lakini pamoja na kuwa hayataki, anayachukia. Angalia tena mapenzi yake alivyotuwekea. Mtume anatufundisha, mtu akikusudia kufanya dhambi, maasi, ile kwa kutia nia kuwa atafanya, haandikiwi dhambi. Akifanya anaandikiwa dhambi moja. Lakini mtu akikusudia kufanya jambo la kheri anaandikiwa thawabu, hata hajafanya. Akifanya anaandikiwa 10 mpaka 700. Yote ni mapenzi ya Mwenyezi Mungu. Ndo wanazuoni wakasema hapo, wakaweka maneno kwamba ole wake mtu atakayekuja siku ya Kiyama moja moja zake zimezidi kumi kumi zake. Manake inahitaji zaidi ya mwenda wazimu kwamba huku kuna moja, huku kuna 10, lakini hizi moja moja zinazishinda hizi kumi kumi mpaka 700. Utaona inarudi pale pale Mtume aliposema umati wangu wote watakwenda peponi isipokuwa atakayekataa. Mbali ya kwamba anaandikiwa moja, na huku akinuia tu anapata thawabu na akifanya anapata 10 mpaka 700. Bado tukapewa jambo jingine. Ukifanya jambo baya, fuatisha jambo jema, litafuta lile baya. Na Mungu akatuambia hivyo, innal hasanat yudhhibna sayiat, matendo mazuri yanaondosha mabaya. Huyu tena pamoja na hivi bado siku ile moja moja zake zimezidi kumi kumi zake. Huyu ni dhahiri atakuwa kakataa, au kama hakukataa kaishi duniani kaonekana ana akili kweli kweli kwenye mambo mengine, lakini kumbe alikuwa hana akili. Kwa nini? Tulisema Mwenyezi Mungu anatueleza ndani ya Qur'ani, watu watakaoingia motoni watakiri kwamba hawakuwa na akili. Ukisoma Surati Al-Mulk anasema waqalu law kunna nasma'u au na'qilu ma kunna fi ashabi sa'ir. Watasema sisi tungekuwa tunasikiliza au tungekuwa na akili leo tusingekuwa watu wa motoni.
Kwa nini wanasema wangekuwa na akili? Kwa sababu hii, yoyote mwenye akili moja moja zake haziwezi kuzidi kumi kumi. Yaani hapa una biashara faida yake ni 1000 bidhaa hiyo, lakini upande wa pili una biashara faida yake ni 10,000, tena wakati mwingine mpaka 700. Halafu wakati wa kufunga mwaka ile biashara ya 10,000 imezidiwa na hii ya 1000. Maana labda hiyo turnover iwe kubwa kweli kweli ya 1000 moja ndio itaivuka hii ya 10,000. Lakini juu ya haya umepewa mlango wewe. Ile Mungu anatuambia al-i'tirafu bidhambi, ukifanya dhambi ukakiri kwamba ulikosea, ukaomba msamaha, Mungu anakusamehe. Hizo fursa zote hukutumia. Lazima ndo ni sahihi wale waliposema sisi tungekuwa tunasikiliza au tungekuwa na akili tusingekuwa watu wa motoni. Kwa hivyo hapa Mwenyezi Mungu anatuwekea wazi, katueleza mafikio ya watu wabaya baada ya kusema haki, kweli na njia sahihi inatoka kwa Mola wenu. Lakini tumepewa khiari, anayetaka aamini afuate, na anayetaka aseme bwana mimi sitaki asifuate, isipokuwa ajue tu mafikio ya anayekataa kufuata ni haya, lakini mafikio ya mwenye kufuata ni haya. Kwa hiyo hayo ndiyo mafundisho tunayoyapata kwenye hizi aya tulizozisoma, na nadhani tuishie hapa kwa sababu kipande kinachofuata hatuwezi kukimaliza tukikianza, lakini kinapendeza kijitegemee, kwa sababu kinazungumzia kisa kingine Mwenyezi Mungu anatueleza kama tulivyosema mwanzo wa maelezo ya tafsiri kuhusu wale watu wenye bustani mbili. Mungu amepiga mfano, wadhlib lahum mathalan rajulaini, wapigie mfano wa watu wawili ambao wote walikuwa na mabustani wale. Sasa ndani ya kisa hiki pana mafundisho mengine ambayo sisi tunatakiwa tujifunze. Kwa hiyo tuishie hapa kwamba aya tulizozisoma leo zinatuhimiza kuisoma Qur'ani, kufuata maamrisho, kuacha yaliyokatazwa na kutambua na kuamini ndani ya nyoyo zetu kwamba la mubaddila likalimati, hakuna wa kubadilisha maneno ya Mungu na ahadi zake alizoziweka zitabaki hivyo hivyo. Lakini kipande cha pili ni kwamba dini yetu ni dini ya usawa. Hapa tu labda niongezee jambo, wakati tunasoma tafsiri, Sheikh wetu alikuwa anatuambia, tulikuwa tunasoma hadithi ya 40 kitabu kile, kwenye hadithi inayozungumzia kusengenya na ubaya wa kusengenya. Yeye alisema maneno, akasema bwana, kusengenya kweli haramu, lakini na nyie basi msifanye mambo kwa lazima wenzenu waseme. Kwa hiyo haya yalikuwa ya kwake yeye shekhe, anaongezea maana yake utafanya mambo ambayo italazimu wenzako waseme. Hebu wasaidie, usiwape dhambi za kusengenya kwa kufanya mambo ambayo lazima waseme. Sasa pamoja na kusema, pointi yangu ni hii, pamoja na kusema dini yetu ni ya usawa, wale vigogo wa Makureshi kwa kibri tu wakaja na yale maneno ya kumwambia Mtume, ukitaka kuongea na sisi wana, sisi tunataka kikao chetu peke yetu, usituchanganye na hawa bwana. Lakini hiyo haina maana kwamba wewe unaotaka kuja kuchanganyika na wenzio ndio uwe unakuja tu. Ukiulizwa useme kwamba wasbir nafsaka ma'a alladhina yad'una rabbahum bilghadati wal ashi. Mtume ametaka kabla hujatoka nyumbani kwako ujiangalie hivyo unavotoka hivyo ni sawa sawa. Mpaka akamwambia yule mtu, bwana wewe unatokaje na manywele yametimka namna hiyo kama sheitani? Maana lazima ujikague. Na hiyo ndio hikma pia ya kuambia bwana, mtu akila thom kitunguu Basi ajitenge asije kuchanganyika na sisi huku msikitini, kwa sababu utawakera wenzako na ile harufu. Sasa kuna darsa tulikuwa tunahudhuria ya Sheikh Muhammad bin Abu Bakar Bashuaib kule Uingereza, London pale. Tulikuwa na mzee mmoja, sasa hivi atakuwa marehemu, yake alikuwa mzee sana wa Kiyaman. Akawa yeye ikifika ilipokuwa inazungumzwa hadithi hii akanyoosha kidole akasema, Sheikh, unajua hii vitunguu thomu na nini? Hii ilikuwa wakati ule wa Mtume. Lakini sasa hivi thomu inayotusumbua ni soksi za watu humu msikitini. Anasema hawa watu wanakuja na soksi zao, viatu, harufu mbaya, hawataki kusafisha miguu, wanakuja na soksi pale alipoweka mguu na wewe ndio unasujudu. Anasema mimi naona hadithi hii inawafaa na hawa pia. Akasema hiyo thomu ya kwanza. Akasema thomu ya pili ni harufu za vikwapa. Anasema lazima hawa vijana wajitazame vizuri bwana, asiwe anatoka tu mtu hivi. Kwa hiyo haya tunayaongezea ziada, maanake usiseme bwana wasbir nafsaka ma'al ladhina bwana. Kwa hiyo mimi nitakwenda, umemaliza kazi yako, majasho yanakutiririka na nini, unasema lazima niende kwenye jamaa, utakuwa hufanyi sawa. Kwa hiyo hili nalo tunaongezea pamoja na usawa unaozungumzwa, lakini wewe hutakiwi uwe sababu ya kuwakera wengine na kuwafanya hata ile kuzingatia kwao kwenye ibada kunaondoka kwa sababu ya kwako. Fundisho jingine ni hilo kwamba tukifanya mema malipo ni haya, tukienda kinyume malipo ni hayo, kwamba yale maji ni kama uji wa shaba unababua uso. Na Mungu huku amesema huku ni bisa sharabu, kinywaji kibaya kabisa mtu kupewa, wasaat murtafaka, na ni mafikio mabaya mtu kufikia. Huku kwingine kasema ni'ma thawabu, malipo mazuri sana hayo mtu kupewa pepo, pepo inayopita mabustani kwa matendo yake mema, lakini pia na mafikio ni mazuri. Kwa hiyo sisi ndio tunaamua tunataka haya au tunataka haya. Mwenyezi Mungu atuwafikishe kuyafanya anayoyapenda na kuyaridhia. Najua kunaweza kuwa na maswali. Jana ile Alhamisi nafikiri kulikuwa na swali la kwamba wale Ashabul Kahfi wale ilikuwa ni pahala gani? Tunaambiwa ni kwenye nchi ambayo leo sasa ndio inaitwa Jordan. Na wakati ule kulikuwa na mji ulikuwa maarufu ukiitwa Al-Batra, au wazungu wameuita Petra au Petra. Hapo kwenye nchi ile Jordan ya leo ndo kuna hilo pango la Ashabul Kahfi. Kumekuwa na kauli nyingi, lakini hiyo inayosemwa ndo kauli ya sawasawa, kwamba ukiangalia unaona ni hapo. Mfalme ule alikuwa anaitwa Dukianus kwenye huo mji wa wale vijana ambao walikuwa hapo. Kwa hili moja. Lakini la pili, kulizungumzwa Ashabul Kahfi, aya ile ile Mungu akasema warraqim, tukasema ule ubao maalum ambao mfalme yule alipopewa habari za wale vijana wamekimbia, wanatafutwa, ndugu zao wanawatafuta, wajulikani walipo, akataka apewe majina yao, akayaandika kwamba hawa lazima watakuja kuwa na jambo hawa. Kwa hiyo akaandika majina yale yakawa nayo kwenye ule ubao. Ndio Mwenyezi Mungu anasema hivi, unadhani kwamba kile kisa cha watu wa pango na ule ubao ndo katika alama zetu na miujiza yetu? Hii kuna miujiza zaidi ya hiyo. Kwa hiyo hilo jingine, wao wakaona kumbukumbu yao baada ya wale sasa walipoletwa kuwa hai, kisha wakafishwa moja kwa moja, walipokufa ile mara nyingine walipolala ndio ikawa umauti moja kwa moja. Akasema bwana, tuweke msikiti hapa, tuwe tunafanya ibada kama kumbukumbu yao. Kwa wao wakati wao huo wao waliona hivyo, lakini haina maana kwamba sasa hiyo ndo hoja. Kukiwa na watu wema, mkiwa nao wakifa, basi pale mlipowazika mnakwenda kujenga msikiti. Jambo hilo kwenye mafundisho yetu sisi halipo, lakini Mwenyezi Mungu hapa alikuwa anaeleza yaliyotokea, kwa sababu wale Banu Israili wale Mayahudi walikuwa na hadithi nyingi kuhusu hao watu wa pangoni, nyingi zile za kutunga. Na ndio maana Mwenyezi Mungu alimwambia Mtume kule mbele tulisoma kwamba usijadiliane nao mijadala ya kwenda ndani zaidi. Haya ninayokuambia mimi ndo sawa sawa. Unaona? Wala usiwaulize kutaka maelezo kutoka kwao. Kwa hiyo haya ni sehemu ya yale tulisema tutakuja kuyazungumza. Sijui kama kuna swali kwenye haya tuliyosoma leo. Naam. Alaykum salam.
Nauliza, wale walioambiwa kwamba wananuka walikuwa wananuka kweli au ilikuwa ni kuwakashifu tu?
Nilikuwa nasema yani wale kwa wale vigogo wa Makuraishi, wale kwao walikuwa ni watu wanyonge, watu maskini, hawana uwezo wa kuvaa wanavyovaa wao, hawana uwezo. Maanake hayo mambo yako mpaka leo. Yako vipi? Kwamba huyu mwingine huku uturi wake, ukienda kwenye duka la uturi pale unaweza kukuta kuna uturi wa 20,000, wa 50,000, wa 200,000 na kuendelea mpaka juu. Wanaosafiri huko nje wanajua, ukienda kwenye duka la Hollywood lile, kuna Hollywood inamaliza mpaka tiketi yako ulioendea, hela yako ya hoteli na nini na kila kitu. Sasa watu wanajuana kwa namna hiyo. Sasa huyu wa 20,000 huyu naye anataka kuja kukaa na hawa, ndio wanasema bwana, hawa bwana Muhammad, hawa watafutie sehemu yao. Wewe unataka kuja kuongea na sisi, hawa watafutie kikao chao, sisi uwe na kikao na sisi. Hatuwezi kukaa na hawa. Yalikuwa ni maneno ya kibri na jeuri. Umenielewa? Na basi inaonekana mambo mawili hapa. Ima tumeelewa sana au pengine sikueleweka, basi Mungu atuwafikishe inshallah. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim birahmatika ya arhamar rahimin wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wasallam walhamdulillahi rabbil alamin.